Habari gani mtazamaji wa A Digital pamoja na msikilizaji wa AFM 92.9. Leo tuko na exclusive interview kutoka kwa mratibu wa program ya Chevening Scholarship. Mtazamaji na labda hufahamu au labda unafahamu ni kitu gani. Leo tuko na mratibu ambaye atatuelezea ni kitu gani na wanajihusisha na nini, ama na zaidi tutafahamu kutoka kwake. Habari yako?
Salama, habari za majukumu.
Salama kabisa, pole na majukumu pia.
Asante, nashukuru. Asante kwa fursa ya kufanya kipindi na ninyi na A Digital, na imani yangu ni kwamba baada ya kipindi hiki Watanzania wengi zaidi watafahamu kuhusu Chevening Scholarship ni nini na nani wanaweza kuomba na kupata, na tunaamini kupitia fursa hii basi Watanzania wengi zaidi watafaidika na scholarship hii, fursa hii ya masomo.
Asante. Kwa kifupi sasa tunafahamu tu ni scholarship, lakini hatuelewi ikoje ama Watanzania wengine hawaelewi kwamba ikoje na namna ambavyo inaweza labda kupatikana. Kwanza Chevening ni kitu gani au ni program gani?
Asante, nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Sylvester Ernest, ni Senior Political Officer au afisa siasa mwandamizi wa ubalozi wa Uingereza hapa Tanzania, lakini mimi pia ni mnufaika wa scholarship hii, fursa hii ya ufadhili wa masomo ambayo inatolewa na serikali ya Uingereza. Mimi nilipata nafasi hii mwaka 2014, 14 15. Scholarship hii ni ya mwaka mmoja ambapo nilisoma shahada yangu ya pili masters nchini Uingereza, chuo kikuu kimoja kinaitwa Westminster. Sasa hii ni scholarship au ufadhili wa masomo ambao unatolewa na serikali ya Uingereza, ambapo yeyote mwenye shahada ya kwanza, walau shahada ya kwanza, ana nafasi ya kuomba na kupata ufadhili kwenda kufanya shahada ya pili. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kutafuta nafasi ya kusoma, unatafuta chuo, halafu sisi tunakupa fedha.
Sawa. Kwa hiyo sasa ni mtu yote ambaye labda ana shahada ya kwanza au labda kuna vigezo vingine zaidi ya kuwa na shahada ya kwanza, labda Mtanzania angependa kuvifahamu ili aweze kujua kwamba yeye ana access ya kuweza kuomba na kupata hii scholarship ambayo inatolewa na ubalozi wa Uingereza
Nashukuru. Scholarship hii kwa kweli inaruhusiwa kwa Mtanzania yeyote mwenye sifa kadhaa ambazo nitazitaja. Sifa ya kwanza ni hiyo, kuwa na shahada ya kwanza. Lakini sifa ya pili, uombe na kupata nafasi katika chuo kikuu chochote kilichopo Uingereza. Kuna vyuo vingi katika Uingereza, lakini walau basi vyuo 150 ambavyo Mtanzania yeyote anaweza akaomba na kupata. Kuna baadhi ya vyuo ambavyo tunaviita elite au A-list universities, kwa mfano Oxford, Cambridge, ambavyo vyenyewe huwezi ukaomba ukapata kwa sababu vinachukua watu wa hadhi ya juu zaidi na ambavyo gharama yake ni kubwa zaidi. Lakini kuna vyuo vingine 150 vingi tu, vingi vizuri vikubwa kabisa ambavyo tunavifahamu ambavyo Mtanzania anaweza akaomba na kupata. Sio Mtanzania tu, hii scholarship inatolewa kwa nchi zaidi ya 160.
kwa Afrika.
Hapana, kwa dunia nzima. Lakini sasa sisi wa Tanzania ni miongoni mwa hizo nchi 160 ambazo basi serikali ya Uingereza inaweza ikatoa ufadhili. Kwa hiyo hizo ni sifa mbili, lakini ya tatu uwe tayari kurudi Tanzania. Ya tatu si ya nne, uwe tayari kurudi Tanzania baada ya masomo yako. Hii scholarship ina target inawalenga wale wenye sifa za kuja kuwa viongozi. Sifa nyingine hiyo ya tano hiyo, kwamba uwe na sifa au vigezo, uonyeshe sifa au vigezo vya kuja kuwa kiongozi. Kuja kuwa kiongozi katika nini? Watu wengi huwa wanachanganyikiwa tukisema hivi, wanadhani pengine tukisema uje kuwa kiongozi tunadhani uje kuwa mwanasiasa. Hapana. Kuwa kiongozi katika tasnia yoyote. Kama wewe ni reporter kwa mfano katika redio, basi uwe na malengo ya kwenda mbele zaidi ya kuwa editor kwa mfano, na baadaye uje kuwa labda managing editor. Manake wewe unataka kuja kuwa kiongozi, unataka kuja kuwa katika nafasi ambayo unaweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo uonyeshe hizo sifa za kiongozi.
Lakini iwapo wewe basi ni mtu unayefanya kazi serikalini kwenye idara fulani, basi ulenge kuja kuwa mkuu wa idara na pengine uwe mkurugenzi, uwe katika nafasi ambayo unaweza ukafanya maamuzi, uwe na ndoto hiyo. Hatutakuja kukuuliza baada ya miaka 5 6 kwamba ulituahidi kwamba wewe unataka kuja kuwa mtoa maamuzi katika idara au taasisi unayofanyia kazi, mbona hujawa? Tunajua huo ni mchakato, lakini basi katika maelezo yako uonyeshe hamu ya kwenda mbele zaidi. Sifa nyingine ni kwa kweli wewe uwe tayari kuwa balozi wa scholarship hii, ambayo ni jambo rahisi tu ambalo ni kuwasaidia Watanzania wengine zaidi nao kupata fursa. Lakini sifa nyingine ambayo sijui ni sifa chanya au sifa hasi ni kwamba usiwe umewahi kunufaika na fursa ya ufadhili wa masomo kutoka serikali ya Uingereza.
Mfano kama nilishapata ni lazima niwe mnufaika wa hii, kwamba nilishapata mwaka fulani, siwezi tena kuomba tena kwa ajili ya hii, au tu nilishapata scholarship ya chuo kingine kwa program nyingine, siwezi kuomba hii.
Kama ulishapata hii manake huwezi ukapata tena, lakini serikali ya Uingereza inazo fursa nyingine nyingi. Kuna Commonwealth Scholarship na nyingine nyingi, ukizisearch kwenye mitandao utaziona, ambazo basi zinawanufaisha watu mbalimbali.
Ndio.
Lengo ni kwamba usiwe wewe tu unanufaika mara zote na fursa hii, na wengine nao wapate. Kwa hiyo kama umewahi kunufaika kwa namna yoyote ile na ufadhili wa kimasomo, iwe ni shahada ya kwanza au shahada ya pili, na serikali ya Uingereza inayotolewa na serikali ya Uingereza, ufadhili unaotolewa na serikali ya Uingereza, basi wewe huna sifa ya kupata hii kwa sababu tayari ulishanufaika. Uwaache na wengine basi wapate, kwa sababu fursa zinazotolewa ni chache. Sina namba, hatutoi namba specific kwamba mwaka huu tunatoa idadi kadhaa, hapana. Huwa inategemea na idadi ya walioomba. Waombaji wakiwa wengi, na serikali ya Uingereza pia inaongeza nafasi. Naam, ndio maana tunakuja katika media kama zenu hizi, na asante sana kwa kutualika, ambapo sasa tuna lengo letu ni kuwataarifu Watanzania uwepo wa fursa hii ili wengi zaidi waombe na waweze kunufaika. Nikikupa mfano, mwaka ambao mimi nimechaguliwa kwenda mwaka 2014, tulichaguliwa Watanzania watatu peke yetu. Watanzania watatu peke yetu kupitia programu hii. Nazungumzia programu hii tu, Chevening Scholarship. Lakini miaka inavyoenda idadi imekuwa inaongezeka inaongezeka kwa sababu ya namna tunavyopromote hii scholarship.
Kwamba ana uwezo labda ameshapata shahada ya kwanza, sasa anatamani kwenda kufanya kupata shahada ya pili. Kuna namna labda ya uombaji imekaaje katika kuomba hii program ya Chevening?
Swali zuri ndugu mtangazaji. Namna ya kuomba, moja, kila kitu kinafanyika kwenye mtandao. Kila kitu kinafanyika kwenye mtandao, na baada ya maombi yote yale yanaenda Uingereza. Uingereza kule wanafanya mchujo, wanaangalia umeandika sawa sawa, haujakopi majibu ya mwingine, haujadanganya humo na kadhalika. Na baada ya hapo sasa wanatuletea sisi majina. Wanaweza wakatuletea majina 100, wakatuambia basi waiteni hawa katika usaili. Waiteni katika usaili, na tunawaita. Basi tunauliza maswali kadhaa tu. Mengi ya maswali hayo huwa ni yale yale ambayo yameulizwa kwenye fomu yako ambayo iko mtandaoni. Unakuja unatuambia sasa huku tukitazamana, wewe kwa nini unataka kwenda kusoma Uingereza sio nchi nyingine yoyote? Career plan yako ni nini? Unatarajia kufanyaje na hii shahada ya pili utakapoipata? Umeona nini kinapungua, gap ambalo unataka sasa ukienda kusoma ukirudi uje ulitatue. Kusoma ni kutafuta majawabu ya maswali fulani katika eneo fulani. Kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna website yetu ambayo ni www.chevening.org, chevening.org. Ukiingia humo kuna maelekezo mengi. Sasa ni muhimu sana Watanzania wenzangu wakafahamu kwamba hizi scholarship haziji kirahisi rahisi. Lazima ufanye kazi, kwa maana ya kwamba utafiti.
Ndio.
Utafiti kwanza kozi unayoitaka, ujue hiyo kozi inatolewa katika chuo gani. Halafu ukishajua hayo vigezo ambavyo wanataka, na wewe sasa ujipime kwamba unafikia vigezo hivyo. Ukishaona unafikia hivyo vigezo, basi unaweza ukaomba.
Ni kukatisha kidogo samani.
Karibu.
Kulingana na hayo maelezo, manake mtu yote ambaye ni anatamani kuja kupata hii scholarship anatakiwa kwanza aangalie chuo, atafute, aombe chuo, baada ya hapo ndio aje kuomba Chevening, au utaratibu hapo umekaaje?
Swali zuri, ndugu mwandishi wa habari, umefanya utafiti wako vizuri. Hii ni michakato miwili tofauti. Hii ni michakato miwili tofauti. Utaomba chuo kutegemeana na utaratibu wa chuo husika.
Ndio.
Vyuo vina taratibu zao za kuomba na nyakati zao za kuomba. Vyuo vingi huwa vinafungulia dirisha la maombi ya udahili pale ambapo wengine wa mwaka wa mwisho kwenye chuo husika wanajiandaa kutoka.
Ndio.
Lakini kuna vyuo vingine ambavyo dirisha la udahili liko wazi wakati wote.
Muda wote.
Kwa hiyo wewe unaweza ukaomba kwa wakati wako. Lakini sisi katika hii scholarship tuna kipindi ambacho unaweza ukatuma maombi yako. Na kipindi hicho kwa mwaka huu kimeanza tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 na kitakoma tarehe 5 ya mwezi wa 11. Miezi mitatu ya kuomba.
Ndio.
Kwa hiyo wanakupa muda mrefu zaidi ili kusudi uweze kutafiti, kusafisha majibu yako kabla hujabonyeza kile kitufe cha submit.
Submit.
Lazima ufanyie kazi kwa sababu kuna maswali unaulizwa mle, kuna essays, insha kadhaa ambazo unapaswa uziandike fupi tu za maneno 300, 400, 500, kuelezea kwa nini unataka kwenda kusoma Uingereza na sio nchi nyingine yoyote, kuelezea kwa nini kozi hiyo unayotaka kuisoma na sio kozi nyingine, kuelezea umeona nini katika taifa lako ambalo unadhani kwamba unataka kusome uje urekebishe na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku tunampa scholarship mtu ambaye ameshapata chuo,
Ndio.
kwamba utaomba saa ngapi hicho chuo inategemea na chuo husika wanafungulia lini dirisha lao la maombi, lakini ipewa majibu fulani kwamba pengine tuko tunachakata maombi yako. Mwisho wa siku inapofika mwezi wa 7 wa mwaka husika ambao unapaswa kwenda kusoma, lazima uwe umeshapata unconditional admission, uwe umeshapata udahili usio na masharti. Pengine sharti pekee moja ambalo linaweza kuwa limebaki wakati huo ni namna gani utagharamia masomo yako, ambapo sasa hapo ndio utawaeleza wale ambao wamekupa udahili wenye masharti kwamba mimi natarajia kwenda kusoma kupitia Chevening Scholarship ambayo majibu yake yatatoka ndani ya mwezi ujao au miezi miwili ijayo.
Masomo yako.
Ukiwaambia hivyo tu wanaielewa Chevening Scholarship. Nasema hilo kwa nikiwa na uhakika kwa sababu mimi pia ilitokea hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku, hoja ninayoweka hapa ni kwamba mwisho wa siku tunampa scholarship yule ambaye tayari amepata nafasi, amepata udahili kwenda kusoma kwenye walau chuo kimoja, kwa sababu kwenye maombi yako unaambiwa kujaza vyuo vitatu, vyuo vitatu, kozi tatu, lakini mwisho wa siku utaenda kwenye chuo kimoja. Kwa hiyo inapofika Julai pale, ili sisi tukupe final award letter, ile barua ya mwisho kuthibitisha kwamba wewe umepata scholarship, lazima uwe ulishatupa
Majibu kwamba kuna chuo.
majibu kwamba umepata chuo, umepata.
Kwa sababu kulingana na maelezo ni kwamba hii ni two step process, kwamba wakati unaomba chuo ndio wakati ambapo unaomba hii scholarship. Sasa labda inaweza ikatokea muda mwingine majibu ambayo watu wameomba scholarship yamerudi kwamba watu hawa waitwe kwa ajili ya interview na mtu akawa amepata hiyo nafasi, lakini kwenye chuo bado majibu labda hayajatoka. Ni kwa sababu labda vyuo vingine vinalingana namna ya kufanya udahili. Sasa hili limekaaje? Unakuta mwingine amepata labda scholarship, ameitwa, amepata nafasi ya kuitwa kwa ajili ya interview, lakini huku kwenye chuo bado, au labda chuo ameshapata, lakini namna ya kuulizwa kwamba, yani chuo ameshapata, lakini namna ya kusponsor masomo yake na kuwa bado, na huku kwenye Chevening majibu bado hayajarudi. Hili limekaaje?
Mwisho wa siku kama nilivyoeleza, mwisho wa siku lazima upate nafasi katika chuo fulani, kwa sababu tunampa fedha yule ambaye kwa vyovyote vile anaenda kusoma. Kwa hiyo ufanye ufanyalo, uangalie vigezo ambavyo chuo husika wametoa. Wao kama wanasema wanataka GPA kwa mfano ya 2.7 au 3.7 or whatever, lower second, upper second, basi uhakikishe wewe umematch hapo. Na sisi Yeyote yule ambaye atapokelewa katika chuo, manake huyo pia ana sifa ya kupata scholarship. Watu wengi huwa wananiuliza, mnampa mtu mwenye GPA ipi? Sisi hatumpi mtu mwenye GPA yoyote. Tunampa mtu aliyepata nafasi kwenye chuo chochote.
Chuo.
Kwa hiyo hicho chuo sasa ndio wao wana vigezo vyao. Ukiingia kwenye website za vyuo mbalimbali, wao sasa wametoa kwamba mtu anayetaka kuja kusoma kozi hii lazima awe amepata kwenye degree yake ya kwanza, awe amepata ufaulu huu.
Ndio.
Wakikukubali wale, manake hata sisi tunaweza kukubali.
Sawa. Je, labda kuna gharama zozote za uombaji ambazo muombaji anatakiwa kuzikava ili aweze kupata sasa nafasi ya hii scholarship ambayo nyinyi mnaitoa?
Swali zuri. Gharama pekee ambayo muombaji anaweza akaitoa ni nauli kutoka huko aliko, inaweza kuwa mkoani huko kokote kule ndani ya Tanzania au hata nje ya Tanzania, kuja Dar es Salaam au Dodoma kwa ajili ya kufanyiwa interview, kwa sababu ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania tumefungua ofisi ya ubalozi Dodoma mwaka huu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mwaka huu tulifanya interview pia Dodoma. Kwa hiyo gharama pekee ni ya nauli ya kusafiri kutoka kokote uliko kufika either Dar es Salaam au Dodoma. Kuna gharama ndogo ndogo nyingine ambazo baadaye utarudishiwa. Kwa mfano, ili kusudi uweze kwenda kusoma Uingereza kupitia hii scholarship, lazima ufanye vipimo vya afya. Na sana sana huwa wanapima kuangalia TB, ugonjwa wa TB.
Ndio.
Sasa hospitali nyingi wanataka uende unalipia hiki kipimo. Hiyo ni gharama ambayo unaitoa mwenyewe, lakini iwapo utafaulu unakupata hii scholarship unarudishiwa. Hakuna gharama nyingine yoyote ambayo iko associated na hii scholarship. Scholarship hii inalipia vitu gani? Vitu gani mnufaika wa hii scholarship anapata? Hii scholarship inakava kila kitu, ndio maana inaitwa fully funded Chevening Scholarship. Hii tunakupa ni tuition fee yote, kwa maana ya ada yote ya chuo ambacho utaenda, yote tunalipa, lakini tunakupa gharama za kuishi Uingereza. Hizi gharama zinategemea mji uliopo.
Ndio.
Kwa hiyo serikali ya Uingereza imepanga gharama hizi zinaitwa stipend au gharama za kujikimu kutegemeana na umechaguliwa kwenda kusoma mji gani. Ukichaguliwa kwenda London kwa mfano, ambako mimi nilikuwa nasoma, gharama za maisha ziko juu. Kwa hiyo fedha yake unayopewa hiyo stipend, fedha ya kujikimu iko juu zaidi. Inaweza kufikia pound 1500 au 1600. Wakati mtu anayesoma mji kama Leeds au Cardiff, kule gharama za maisha ziko chini kidogo.
Chini.
Hasa gharama ya pango, gharama iko chini. Kwa hiyo huyu anapewa pengine 1200 au 1300 kutegemeana na mji ambao upo. Tunakupa pia tiketi ya kwenda na kurudi. Katika daraja la kawaida unapewa tiketi ya kwenda na kurudi, hauzuiliwi kusafiri hapa katikati kurudi Tanzania. Kwa mfano, ukitaka kuja likizo au ukitaka kwenda nchi nyingine kwa ajili ya likizo, kwa ajili ya kutambua maeneo na kadhalika, unaruhusiwa kusafiri ukiwasiliana na mtu anaitwa program officer wako. Lakini hizi gharama nyingine hatukulipii. Sisi tunakulipia gharama wakati unaenda kusoma na wakati unarudi umemaliza masomo, hizi tunalipa.
Umeshamaliza masomo.
Lakini pia wewe sasa ukishachaguliwa na ukawa mmoja wa wanufaika wa Chevening Scholarship, manake unaingia katika jumuiya ya wana Chevening ambayo inajumuisha watu wengi sana. Hawa wako zaidi ya 50,000 waliotapakaa kwenye nchi tofauti tofauti na walio katika sekta tofauti na katika nafasi tofauti tofauti za uongozi. Kwa hapa Tanzania tuna wanufaika wengi walioko katika nafasi mbalimbali za uongozi bungeni, katika serikali na mahakama. Wapo pia ambao wako wanafanya vizuri katika diplomasia. Kwa mfano, balozi wetu wa Tanzania nchini Uingereza, Balozi Mbelwa Kairuki ni mnufaika wa scholarship hii inaitwa Chevening. Balozi wa Tanzania nchini Korea anaitwa Togolani Mavura, naye ni mnufaika wa scholarship hii. Lakini ukiingia upande wa mahakama, mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel ni mnufaika wa hii scholarship. Vijana wengi nchi hii akina Karondos,
Ndio.
akina nani wengine wengi, kina Tito Magoti, Wote hao ni wanufaika, ndio, wote hao ni wanufaika wa hii scholarship.
Ndio mwanasheria.
Lakini kina Joshua Nassari, mkuu wa wilaya sasa hivi, naye ni mnufaika wa scholarship hii, na wengi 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 sana, kwa sababu kwa Tanzania peke yake sasa hivi wanufaika wa hii scholarship wanafika zaidi ya 300.
Ndio.
Lakini ukipata scholarship hii unapata fursa ya kwenda kupata mafunzo, lakini unaenda kuwa sehemu ya jumuiya ya watu ambao watahudhuria makongamano mbalimbali yanayoandaliwa na serikali ya Uingereza, yanayoandaliwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza, yanayoandaliwa na Bunge la Uingereza, yanayoandaliwa na vyuo vikuu ambavyo utakuwa umechaguliwa kwenda. Hivi vinakupa nafasi ya kujenga uzoefu, lakini kujenga network, mtandao ambao unawajumuisha watu scholars mbalimbali kwenye fields mbalimbali, kwenye taaluma mbalimbali ambao wako wametapakaa nchi zote za ulimwengu, nchi zaidi ya 160, hali ambayo itakuwezesha sasa baada ya kurudi kuwa katika nafasi nzuri ya kutanua mtandao wako ili kusudi kuendelea zaidi kukua na kupata uzoefu na ujuzi katika taaluma ambayo umeenda kuisomea.
Ni vizuri. Labda kuna swali jingine mtu anaweza akajiuliza, mtu ambaye anatamani kuomba au labda ambaye anaomba wakati huu. Hivi hakuna namna ama kwenye hii Chevening baada ya mtu kunufaika na hii scholarship, kuna scholarship nyingine tunaona wengine wanasema kwamba wanatangaza scholarship, lakini baada ya scholarship wengine labda wanatoa opportunities mbalimbali kwa wanufaika. Nyinyi hii limekaaje? Kuna namna yote labda mnaweza mkawa mnatoa opportunities kwa wanufaika wa Chevening baada ya masomo yao?
Kwanza kuna sifa moja muhimu sana ambayo muombaji wa Chevening, kabla sijajibu swali lako, sifa moja ambayo muombaji wa Chevening anapaswa kuwa nayo, nayo ni walau miaka 2 ya uzoefu wa kazi. Hii scholarship inawalenga mid career people,
Ndio.
sio fresh from school, watu ambao tayari walau wana mwaka mmoja miwili tangu wamemaliza chuo, watu ambao wameshakuja mtaani wakafanya kitu, kwamba uwe umetoka chuo, umemaliza chuo kikuu, umeajiriwa mahali au umejiajiri mahali au unajitolea mahali fulani ili kupata uzoefu wa kitu fulani, na wewe sasa unapata sifa ya kwenda kusoma ili kujenga ule uzoefu ambao umeupata baada ya kutoka chuo.
Ndio.
Sasa ukisharudi moja, unaingia kwenye jumuiya kama nilivyosema ya wanufaika wa Chevening Scholarship, ambapo opportunities nyingi sana zinajitokeza, fursa mbalimbali zinajitokeza ndani ya eneo lako unalofanyia kazi, lakini nje pia. Sisi kama ubalozi tunayo fursa inaitwa Alumni Fund.
Ndio.
Alumni Fund hii inawanufaisha wale wote waliopata scholarship na wakarudi wanafanya miradi mbalimbali. Wajibu wako ni kuandika, kufanya andiko, kuliwasilisha ubalozini, na ubalozi unachuja na kuangalia kipi ambacho unataka kukifanya.
Ndio.
Nafahamu wanufaika kadhaa wa mradi huu ambao wamejipatia fedha nyingi kwa ajili ya kuendeleza miradi yao. Ni wewe kuandika mradi na kuutetea. Unaweza ukasema kwa mfano wewe unataka kujihusisha na mradi wa uhifadhi wa mazingira sehemu fulani ambako unaangalia topic ambazo kwa kweli ni topic zinagusa jamii. Wewe una mradi kwa mfano wa kuendeleza akina mama wanaojifunza ufundi kwa mfano katika eneo ambalo wakina mama wameachwa nyuma na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Unaandika, unaleta kwetu, unawasilisha kwetu, na sisi tunaliassess na tunaweza tukakupa fedha kwa ajili ya kuendeleza mradi huo.
Hiyo ndo kuna nafasi ambayo mnufaika ama fursa ambayo mnufaika anaweza kaipata baada ya kurudi.
Kurudi.
Sasa swali jingine hapo mtu anaweza kajiuliza. Mfano mimi tayari ni mnufaika wa Chevening na niko ni mwaka mmoja ule ambao ninausomea, niko Uingereza ninasoma. Lakini kule wakati nasoma kuna zile tunasema labda kuna part time na nini, nikawa nimepata fursa ya kuwa na kazi nyingine nje na masomo. Vipi nikiwa nimemaliza sasa? Nina uwezo wa kuwa, kwa sababu nimesema mnamprovide.
Hii scholarship inaandaa viongozi wajao katika taaluma mbalimbali.
Ndio.
Hii scholarship inakusaidia wewe uje ujenge nchi. Kwa hiyo matarajio ni kwamba baada ya masomo yako urudi nyumbani, na visa unayopewa ni visa ya mwanafunzi ambayo ina masharti kwamba baada ya masomo wanakuongezea pengine miezi 4 mpaka 6 au mpaka mwaka mmoja
Ndio.
na urudi nyumbani. Kwa hiyo ni lazima baada ya masomo yako Unaangalia tu visa uliopewa. Kuna watu wanapewa visa ya miezi 18. Wakati mimi naenda nilikuwa nimepewa visa ya miezi 14.
Ndio.
Hiyo ni mwaka 2014. Lakini visa, masharti ya visa yameenda yanabadilika. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapewa visa ya miezi 18, wengine miezi 14, wengine miezi 24. Kwa hiyo unaenda kule, maana yake hapo utaishi kule mpaka pale visa yako itakapokuwa imeisha.
Ndio.
Lakini masharti kwa kweli ni kwamba urudi ujenge nchi yako. Sasa swali lako lingine lilikuwa ukienda kule unaweza kupata fursa ya kufanya kazi and all that. Hii visa unayopewa, visa ya mwanafunzi, student visa, yenyewe imeonyesha pale utakapopewa ile visa yako imeonyesha kabisa kwamba una muda wa kufanya pengine masaa 52 kwa wiki unaweza ukafanya kazi. Kwa hiyo wengi tulienda kule tumetumia nafasi hiyo pia kufanya kazi kwa ajili ya kujiingizia kipato cha ziada. Unaweka tu ratiba yako vizuri kwamba kilichokupeleka kule cha kwanza kabisa ni masomo, lakini una masaa mengine ya ziada ambayo unaweza ukafanya mambo mengine, na tuliyatumia hayo kufanya kazi ambayo ilitusaidia kupata fedha ambayo tuliporudi nyumbani tulifanya vitu vingine kwa manufaa yetu.
Kweli katika maelezo yako nikikumbuka ulisema kwamba mtu ambaye ni mnufaika amepata chuo fulani na ni mnufaika wa Chevening, akifika kule anakabidhiwa kwa mtu kama ni program officer, ni kama supervisor ambaye anakuwa anamwangalia, ama nimeelewa tofauti, si ndivyo?
Program officer. Umeelewa sawa sawa.
Ehe, sasa kwa namna yote labda anaweza akawa huyu mtu ni kwamba anamfuatilia kila wakati na kila muda kwa ajili ya kumsimamia na nini. Mwingine anaweza kaona labda hii kusimamiwa sana ama imekaaje.
Swali zuri. So kutakuwa na levels mbili hapa. Level ya kwanza ni ile ya upande wa academic na level ya pili ni ile upande wa welfare yako. Upande wa academic unapewa supervisor kwa utaratibu wa chuo ambaye atakusaidia katika mwenendo wa masomo yako. Unapata shida, hujui kuandika academic writing zile na kadhalika, yeye atakuelekeza namna ya kufanya. Lakini vyuo pia vina utaratibu. Vyuo vya Uingereza vina utaratibu mzuri sana kwamba kwenye zile mbao za matangazo za Student Union unakuta kuna maelekezo pale ya namna gani ufanye iwapo umepata tatizo fulani. Hapo ni kwa upande wa academic. Lakini upande wa maisha yako tunaye huyu mtu ambaye anaitwa program officer. Yeye yuko upande wa scholarship. Yeye anasimamia watu kadhaa, wanaweza kuwa 10 au 15, kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa sawasawa wapo Uingereza. Huyu ni wa kuhakikisha fedha yako imeingia kwenye akaunti mwisho wa mwezi. Huyu ni wa kuhakikisha iwapo umepata matatizo, umeugua au umefiwa nyumbani, yeye anaingilia kati pale, anakupa fedha na kukupa ruhusa ya kutoka Uingereza kuja Tanzania. Huyu ni wa kuhakikisha kwamba mambo yako ya kimasomo, mambo yako ya kimaendeleo ya kitaaluma nje ya masomo, kwa maana ya zile meetings ambazo unapaswa kuhudhuria, makongamano mbalimbali, yeye ni wa kuhakikisha hayo yanafanikiwa. Lakini kamwe yeye huyu sio wa kufuatilia maisha yako ya kila siku kuona unaendaje, kwa maana ya academic, hapana. Yeye hasa mtaonana naye tena mara moja tu, mnaona mara mbili actually. Siku ya kwanza ambapo huwa tunafanya matukio mawili makubwa Chevening kwa mwaka mmoja. La kwanza ni ile tukio la kuwakaribisha Uingereza wanufaika wote 1700, mnakutana sehemu moja ambapo sasa mnapewa orientation katika kuwatambulisha namna gani mtaishi Uingereza na kadhalika. Na tukio la pili ni ile la kuwaaga baada sasa mnapoelekea mwishoni kabisa mwa masomo yenu, huwa kuna tukio linafanyika ambalo sasa hapa ndio utakutana na program officer wako. Kwa hiyo huyu sio wa kufuatilia maisha yako ya kila siku ya kimasomo, bali ni kuhakikisha kwamba mambo yako ya kimasomo yameenda sawa, kwa maana ya kwamba fedha umepata, kwa maana ya kwamba umepata shida nyumbani na kadhalika, au umeugua, una mtu wa kuwasiliana naye ili aweze kukutatulia shida yako hii.
Labda mwingine angepata wasiwasi kwamba kuwa na msimamizi ni sawa sana kwamba kila hatua anayopiga basi na yeye yuko nyuma yako anakutizama.
Hapana. Hapana.
Hapo kidogo limeeleweka. Kwa hiyo watu labda wenye nia ya kuomba au wanahisi kwamba wanaweza kaomba wasio na wasiwasi kwamba wana uwezo wa kuwa na maisha yao ambayo ni ya uhuru tu wa kawaida wa kuendelea na masomo, lakini na maisha ya kawaida kama ambavyo umeelezea, akipata nafasi ya yoyote ya kufanya labda part time jobs ana uwezo wa kufanya. Sasa swali la kumalizia, mtu mwingine anaweza anajiuliza kwamba nawezaje kuomba au naombea wapi hii scholarship?
Ndio.
Tayari ameshajiona na vigezo, lakini pia ametamani, ameona kwamba anaweza akaomba na akapata, na ametamani sana kuomba hii Chevening scholarship. Je, labda aanzie wapi ili aombe hii scholarship?
Swali zuri. Kwanza niseme tunafanya vipindi kama hivi ambavyo you people Graciously mmetukaribisha kwa nia hiyo hiyo ya kuwafungua Watanzania ili kusudi waweze kufahamu namna gani wanaweza wakaomba hii scholarship. Jambo la jingine ni kwamba tuna vipindi tofauti tofauti, tuna mambo tofauti tofauti tunayoyafanya katika kuwasaidia Watanzania wengi kuomba nafasi kama hizi. Jumatatu wiki ijayo tutafanya kipindi kwa njia ya mtandao ambapo tutawaelekeza Watanzania namna gani wanaweza wakaomba hii scholarship. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anahitaji kujua kuhusu namna ya kuomba anaweza pia akafuatilia kwenye mitandao yetu @UKinTanzania. Ukienda Instagram, ukienda Facebook, ukienda Twitter, X siku hizi, andika tu @UKinTanzania. Utakuwa unapata taarifa za mwenendo wote wa scholarship hii. Ni muhimu sana kufuatilia, lakini @UKinTanzania, lakini pia @Chevening Scholarship. Ukienda tu kwenye mitandao huko ukaandika @Chevening Scholarship utaona. Sasa namna gani mtu anapaswa kufanya? Moja, nenda kwenye hiyo website yetu www.chevening.org. Huko utapata utaratibu mzima wa namna ya kufanya. Lakini hata ukienda Google ukaandika tu Chevening Scholarship, kuna maelekezo mengi pale yatakuja ya namna gani ya kuomba. Kwa hiyo unapaswa ujue kama una sifa za kuomba, sifa hizo tayari nimeshazitaja, lakini ujue kama una sifa za kuingia kwenye chuo fulani, lazima ujue hivyo. Na tatu, uwe tayari kuelezea, kuandika kwa Kiingereza, kwa sababu hii scholarship ni ya Kiingereza. Uwe tayari kuelezea kwa nini unataka kwenda kusoma Uingereza, kuelezea career plan yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mle kwenye ile application form ambayo utaikuta kwenye mtandao, wanakwambia uandike kwa maneno 300, 400 mpaka 500 namna gani utaenda kufanya kule, namna gani utafanya ukirudi huku, kwa nini unataka Uingereza na sio nchi nyingine yoyote, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeyote anayehitaji aingie katika mtandao. Lakini hata ukienda Google huko kwenye mitandao yote huko, andika tu Chevening Scholarship, kuna maelekezo mazuri kabisa ya namna ya kufanya, lakini zaidi sana kwenye website huko ndio ambako sasa utapaswa kujaza hiyo fomu yako na kuweka maelezo yako, ku create account. Kwanza una create account. Baada ya hapo unaweza ukaomba leo, ukaandika details kidogo, maelezo kidogo leo, ukaacha, kesho ukaja ukaendelea, una login, unaendelea na maelezo mengine mpaka unamaliza. Muhimu ni kwamba hii scholarship huwezi ukaiomba kwa siku moja. Ndio maana tumetoa dirisha la miezi 3 kwamba upate muda mrefu zaidi wa ku fine tune, kurekebisha maandishi yako, ku proofread. Na ni vizuri ukiandika yale maisha yako yale umpe mtu mwingine asome, arekebishe, ili kusudi sasa uwe katika wakati mzuri, uwe katika nafasi nzuri ya kusubmit maombi ambayo yamekamilika, maombi ambayo yako sawa sawa, mwisho wa siku uweze kupata hii scholarship.
Bwana, asante sana. Asante sana kwa maelezo, na kwa kumalizia ni kwamba hizi scholarship zinapatikana. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaweza akawa anatamani au anahisi kwamba ana vigezo fulani ambavyo vinaweza vikamsaidia yeye kupata scholarship asisite kufuata. Lakini pia kwa maelezo zaidi mtu anaweza akamfuata, anaitwa Sylvester Ernest, na ndio anapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, si ndio?
Hakika napatikana kwenye mitandao yote, na ni muhimu sana kwamba Watanzania wajue hii scholarship ni kwa mtu yeyote, haijalishi umri wake. Mtu yeyote, haijalishi hali yake ya kimwili, ni mlemavu, ni wa kike, ni wa kiume, yeyote, ili mradi una sifa ambazo zimetajwa, una fursa ya kuomba na kupata hii scholarship. Asante sana kwa fursa ya kuwa hapa leo.
Asante. Kwa hiyo muda wote ukijisikia kwamba una uwezo wa kuomba na una vigezo, basi usisite kuomba. Hii ni fursa, ni kwa ajili ya Watanzania wote, ni kwa ajili ya watu wote. Asante.